Wenyewe wenyewe indaba mtini we na madiba. Bwana, kwanza bei za saizi.
Salama, habari ndugu yangu.
Safi. Au wewe ndo Pastor Obama?
Sasa labda nani kipindi hichi naitwa Alhaji Mtumishi.
Ah, sawa sawa bwana, kulingana mwezi wetu ulioko hapa inabidi tukukaribishe kwenye nani, kwenye iftari.
Ehe. Ndiyo baba.
Sisi tunafutulisha karibu na kadi yako hii hapa. Karibu sana.
Ngoja. Yaani sijakuelewa. Sijui umenielewa? Yaani futari gani alafu huyu ana yaani mimi niyo sijawaelewa nyie.
Anaonekana kumbe.
Eh?
Ah, samahani nilikuwa najua haonekani nani. Hawa ni mashefu wetu ndo watakuwa wana serve vyakula. Mashefu wetu wapendwa. Kwa chukua kadi kwa ajili ya kufutulisha.
Hebu nani, samahani ndugu yangu, samahani ndugu yangu.
Karibu. Wewe ulipokea simu mchana na ni asubuhi ilikuwa.
Mimi nimepigiwa simu, sawa, na mwenyekiti kwamba jirani, kuna jirani sijui anafuturisha, sijamjua ni nani.
Ndio. Anafutulisha. Yule jirani ni mimi. Indaba ya mtindo na madiba. Bwana, nyama ni nyingi.
Asa we eh?
Mje mnikomboe tuzimalize.
Ni zamani mimi kwa kweli sitoweza kula hata hizo nyama.
Huyu ni shefu wetu.
Huyu
Ni shefu tumewatoa Kongo au mashefu.
ndio anapiga hicho chakula.
Ama shefu ndio wanaopika chakula chetu. Kwa karibu kadi hii hapa.
Samahani ndugu yangu, mimi siwezi kufika kweli, samahani.
Sijakuelewa.
Yaani nimesema kwanza ngoja nisubiri.
Shida ya usafiri. Nitawafuata usiku kila mtu mmoja mmoja kama shida ni usafiri. Kwa vaa kadi yako.
Wewe hebu tuheshimiane, ndugu yangu, sawa? Alafu nisikilize kitu kimoja, sawa? Wewe unafurisha huko kwenye yaani huko kwenye dhehebu gani? Unajua mimi sikuelewi.
Aba ni upendo tunataka nifutulishe tu watu waliofunga ambao hawajafunga wote. Ni maskini kuna watoto, walete na watoto.
Hebu acha ujinga, bwana, hebu acha ujinga bana wewe.
Watoto wanaruhusiwa. Karibu kwa ajili ya nani? Ya futari yetu.
Hapa hapana, hapana, asante ndugu yangu. Kama hiyo futari, shukrani.
Mtatusamehe. Nyama ndo nyingi, lakini pia tutapata tamaduni zetu Afrika, tutakunywa na damu kidogo kwa upendo.
Sasa hiyo ni kufurisha ama wewe unafanya kafara?
Hapana, karibu sana.
Hiyo naona kama kafara ndugu yangu.
Shefu wetu huyo hapa.
Hapana ndugu yangu, wewe angalia nyumba nyingine. Kwa hivi ulivyo hivi nani atakuja?
Shefu. Shefu naomba umpatie kadi.
Kila kitu una nyama, nyama nyingi, nyama nyingi, nyama nyingi. Tule nyama za nani za watu hapa.
Shefu huyo hapa. Shefu mkabidhi.
Hebu wewe nani chef, hebu acha ujinga na nitakutoa wenge. Hebu acha ujinga bana.
Nani? Va.
Hapana, hapana nini?
Kwa ajili ya upendo no.
Eh?
Sikiza, hawapendi kukataliwa hawa, please. Nisikize mimi.
Hebu samahani, nisikilize.
Sikiza, hawapendi kukataliwa.
Nani?
Hawapendi kukataliwa.
Ni wewe sio mimi.
Kweli vaa kadi.
Na kadi gani iko hivi?
Hatoingia mtu bila kadi kweli.
Nani amekwambia nakuja?
Sikufichi kwa misosio. Nimwandalia minyama.
Hebu wewe bwana, nani amekwambia nakuja?
Mvalishe, mvalishe.
Hebu samahani ndugu yangu, sawa. Eh bwana, hebu nani wewe.
Ya mti indaba mtini we na madiba.
Eh bwana, hebu acheni mambo yenu bwana.
Indaba mtini we na.
Hebu acheni mambo yenu. Sasa naona kama tunaanza kuna nini. Nimesema siji, mnamlazimisha mtu. Siji.
Utafuturu wapi?
Siji. Umesikia kwangu siri hapa, siji.
Utafuturu wapi? Basi sikia, naomba nilete futari. Kweli zile nyama inabidi ziishe.
Hebu naomba muende, naomba muende, naomba muende, naomba muende.
Naomba nizilete.
Naomba muende. Kwa tunalazimishana nani wewe, kadi gani ni ushanga.
Nyama mtazimaliza peke yenu, mbona una roho mbaya? Nyama mtamaliza peke yenu. Basi ngoja tuende kwa watu ambao wana uhitaji. Twende hata kwa watoto yatima.
Kwa mtu msije mkawarisha watoto ujinga wenu.